Gilly Bonny Online TV.
Tumshukuru sana Mungu kwa tulicho nacho, badala ya kumlaumu Mungu kwa tusicho nacho. Maana ukiangalia ambacho huna, basi sijui kama kuna ambaye ni mkamilifu. Na mtihani mkubwa wa walemavu kwa bahati mbaya ni kwamba kuna ulemavu unaoonekana na ulemavu usioonekana. Sasa mara nyingi tukisema walemavu tunazungumzia ulemavu unaoonekana. Kwa hiyo nyinyi mnajiona pale, mimi mwalimu mlemavu au mimi mlemavu. Wako Wanyamwezi wengi wana mapungufu walemavu kweli kweli. Kwa mfano, wakati sisi tukiongezeka idadi wagogo kwa wingi, walemavu wanaume nasikia huko Tabora, yani shida tupu, ndoa zinavunjika, matatizo. Jamani, kuna waliotoka Tabora humu ndani wana shida ila kusema tu hawawezi, wanavumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kweli kwa tulicho nacho, na ni upendo mkubwa sana kwetu. Najua mashuleni changamoto ni nyingi. Unajua wanafunzi ni watundu sana, na mimi nilipita huko. Wakati mwingine mwalimu ukitoka basi vinatoka vitoto na vinaanza kuigiliza mtu unavyotembea, unavyofanya nini, lakini nyinyi mmewazoea watoto wenu, wala mkasiriki, mnachukulia rahisi tu. Kwa sababu shuleni kuko hivyo. Mwalimu ndio mtu mnayemuona, ndio mtu mnayemtania. Kila mwalimu anapewa jina tofauti na jina lake halisi. Jamani, mambo haya yako huko. Hivyo ni vitu ukiona hayo yanakosekana basi hiyo shule imelala sana. Ni vitu vya kawaida sana mashuleni. Pale bungeni tuna kundi la wabunge wanawakilisha walemavu Tanzania. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba wanatoka kwenye kundi la vile viti vya Chama cha Mapinduzi vya kundi la wanawake. Hatujaweza kuwa na mfumo mpaka sasa wa kupata wawakilishi wa walemavu moja kwa moja kwa kuchaguliwa na wananchi. Kwa hiyo huko mbele, kwa sababu nchi inabadilika na mambo yanabadilika hapa na pale, ni vizuri muwe mnafikiri namna gani siku moja tunaweza tukawa na wawakilishi ambao wamechaguliwa na walemavu wenyewe kwa upana wake wa kura ya moja kwa moja, sio hii ya kupitia sijui vyama sijui kitu gani. Ni namna gani tunaweza tukawapata wawakilishi wetu kwa kuwapigia kura, yani wakaomba kura kama watu wengine, wakapigiwa kura kama watu wengine, na sio walemavu peke yake. Tuningependa hata wawakilishi wetu wanawake wasiwe ili neno viti maalum lije liondoke. Kwa nini viwe viti maalum? Tunapoenda katika nchi za wenzetu, wabunge wa Tanzania, anapojitambulisha mbunge wa Tanzania kama mimi naitwa fulani fulani ni mbunge wa viti maalum, swali la kwanza la kwa viti maalum ndo viti, kule bungeni kuna viti vingine maalum, vingine sio maalum, au wanafikiri ni kiti ndio maalum. Kwa hiyo tunapata tabu kujieleza viti maalum ndio nini. Kwa hiyo ni vizuri wanawake wanaoingia bungeni wakachaguliwa na wananchi moja kwa moja, yaani makundi maalumu yote yakawa ni yanatokana na kuchaguliwa moja kwa moja na wananchi wenyewe. Sasa kwa namna gani? Hapo ndio mtihani. Bahati nzuri walimu nyinyi mna akili sana, ndio maana ni walimu. Kwa hiyo mwe mnatusaidia kufikiri namna gani tunaweza kupata formula ambazo siku moja zitatufikisha katika demokrasia ya aina hiyo ya uwakilishi. Itakuwa ni jambo jema sana. Tujihadhari sana walimu na uviko 19. Hali yetu ni hiyo.
Tunapita katika kipindi kigumu katika wave hii ya tatu. Ni ukweli kwamba ugonjwa huu upo, tuchukue tahadhari zote na tuchanje. Bahati nzuri huduma ya chanjo inapatikana kila mahali na hata hapa Dodoma huduma hiyo ipo. Tunaweza kupitia mkutano huu, kabla hatujaondoka, tukafanya mpango, tukaenda wote mahali pa chanjo tukapata chanjo, na chanjo ile ni bure. Ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Sisi hapa sote tumevaa barakoa. Kama kuna wapenzi wa mpira hapa, juzi mliangalia mechi ya Manchester City na Tottenham. Uwanja mzima umejaa kama zamani, hakuna aliyevaa barakoa hata mmoja. Sasa hivi duniani tuliobakia tunavaa barakoa ni sisi. Kwa nini? Kwa sababu hatujachanja ya kutosha. Lakini tukifanya chanjo tunaondoa hizi barakoa. We don't need them. Kwa hiyo kumpoteza mwalimu mmoja ni hasara sana. Wilaya ya Kongwa peke yake tuna upungufu wa walimu wa shule za msingi na sekondari zaidi kidogo ya 1000. Zaidi kidogo ya 1000. Kwa hiyo kupotea kwa mwalimu hata mmoja kutokana na kufariki ni pengo kubwa sana kwetu. Lakini pia tunawapenda. Tusisikilize hizi ngonjera nyingi nyingi, na nyingi zinasababishwa na baadhi ya wabunge wenzetu. Ya wabunge tuachieni wenyewe. Tutajua jinsi ya kusaidiana. Unajua wabunge kuna na Wanyamwezi mle ndani. Sasa shida. Leo Wanyamwezi mtatoka jasho leo, mko Dodoma hapa. Bunge lililopita pamoja na kazi zingine za kupitisha bajeti ya nchi, bajeti ya serikali, tulipitisha kitu kinachoitwa tozo ya miamala. Hii tozo imepigiwa kelele hasa na walimu na wananchi kwa ujumla, lakini zaidi Wanyamwezi. Imepigiwa kelele kweli kweli. Lakini kwa kweli ndugu zenu, wawakilishi wenu, hatujapitisha kitu kile kumkomoa mtu yoyote. Tumepitisha kwa nia njema kabisa. Labda katika nia yetu njema ile kuna maeneo hatukuangalia vizuri. Basi tutajaribu kutazama vizuri huko tunakokwenda kama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyoelekeza. Lakini nia yake ni kwamba tupate fedha. Zile fedha zinaingia katika mfuko maalum, sio kodi kama wanavyopotosha watu wengine. Hii ni tozo ambayo inaingia katika mfuko maalum, na mfuko ule moja kwa moja fedha zake zinagawanywa katika halmashauri zetu mbalimbali Tanzania, na chaji ya kwanza zinakwenda kufanya kazi ya kuboresha elimu. Ziko shule hata ndani ya mkoa huu wa Dodoma, unakuta shule ina darasa la 7 lakini ina vyumba viwili tu vya madarasa. Hatuwezi kwenda na hali hiyo, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Pale Kongwa peke yake ikifika Januari, miezi 4 ijayo, kwa maoteo yetu ya matokeo ya darasa la 7 wanaokwenda form 1, tukumbuke hii sasa ndio ile wave ya Magufuli ya elimu bure inaingia form 1. Nyinyi walimu mnajua jinsi walivyo wengi hao watoto. Kwa vyumba vya form 1 peke yake tunavyovitarajia kuvihitaji, kuna upungufu wa vyumba 107. Hiyo ni Kongwa peke yake. Tanzania nzima ni vyumba vingi sana vya madarasa na vinahitajika kujengwa katika muda mfupi sana ujao. Kwa hiyo lazima tujenge vyumba hivi vya madarasa nchi nzima, tuwapokee watoto wote hawa. Lazima tutengeneze madawati ya kutosha, lazima tujenge nyumba za walimu, Tuweke miundombinu mnayozungumza hii, tutengeneze viwanja vya michezo, tuhakikishe vijijini kwetu kuna maji kila kijiji Tanzania, tuhakikishe usambazaji wa umeme vijijini, vijiji vyote unakuwa ni wa uhakika, tuhakikishe kwamba barabara za kwenda vijijini zinafikika hata kwa saloon car. Ndio lengo letu kwa miaka hii mitano. Tuna uhakika wa kupata karibu na trilioni 5. Pesa hii inaweza kufanya mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo katika nchi yetu. Tukidhani kwamba kuna mzungu wa kutusaidia sisi wa Tanzania, mzungu huyo hayupo anayetupenda kihivyo. Lakini pia hao wazungu ni kodi yao. Kwa hiyo tukasema acha sisi wabunge tuingie lawama. Tulijua kwamba kutakuwa na reaction, lakini tukasema lazima tu transform hali ya wananchi wetu, hasa kule vijijini. Tunataka mtoto wa kijijini ndani kwenye kitongoji, shule iliyoko kule ndani kule, darasa lake lifanane na huu ukumbi wa hapa Royal, liwe ni darasa zuri lililopigwa tiles, lenye umeme, lenye mbao mbili mbele na nyuma, lenye madirisha ya aluminium. Kama darasa lililoko kule chuo kikuu ndio liwe darasa lililoko kule kwenye shule za msingi vile vile. Hayo ndiyo malengo tuliona. Tunafikiaje huko? Ni ngumu sana, lazima tujikamue kidogo wa Tanzania. Ndio sababu ya tozo ya miamala. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuangalia na kuona wapi pamezidi kidogo, wapi pakaeje na kadhalika. Lakini ni tozo muhimu mno. Tukiondoa ile hatuoni mbele sisi wabunge wenu. Na bahati nzuri wazo lile lilitoka kwa wabunge, halikutoka kwa serikali. Serikali mnawalaumu bure tu, ila serikali ilikubaliana nasi, kwa hiyo tukaiweka kwenye bajeti. Tukaweza na tozo nyingine ndogo kidogo kwenye mafuta, na sio mara ya kwanza kuwa na tozo. Kwa yeyote anayetumia umeme, ukilipia umeme kwenye risiti unayopata umeme, utaona kwenye risiti unayolipia matumizi yako ya umeme, utaona kuna mahali pameandikwa REA, Rural Energy Agency, REA, wamekukata sehemu fulani, asilimia fulani kutokana na matumizi yako ya umeme. Kale ni katozo tulikaweka miaka 10, 10 na kitu iliyopita, nilikuwa bungeni. Ile ndio imewezesha kupeleka umeme Tanzania nzima kila mahali vijijini. Ile bila ile tungekuwa wapi leo? Kwa hiyo ni uchungu unapotuma hela alafu tena kanauma, lakini nikakwinini ambako ni muhimu sana kwa ajili ya kupona kwako malaria. Kwa hiyo mimi ningeomba kupitia walimu, kwa Tanzania wote, tulielewe jambo hili kwamba lazima watu wetu wa vijijini waondokane, tumtue mama ndoo kichwani, wawe na maji ya uhakika na salama, wafikike kwa barabara hata kama ni za changarawe, watoto wao wapate elimu katika mazingira mazuri kadri inavyowezekana na vifaa vyote vinavyohitajika. Tuhakikishe hakuna kijiji Tanzania ambacho hakina zahanati. Tuondokane na mambo haya ya huduma za msingi ambazo mwananchi anazihitaji katika maisha yake. Sasa tupambane na masuala ya uchumi baada ya hapo. Kwa kumalizia, walimu, nawaombeni sana mjishughulishe na shughuli za kiuchumi mmoja mmoja au kwa pamoja. Ni muhimu sana, ni muhimu mno kuwekeza, kusave. Lazima kuwa na kacha ya kusave, na ukisave maana unawekeza. Sijui kusave ndo nini Kinyamwezi? Na kuwekeza muhimu sana ndugu zangu. Baadhi ya walimu wako kwenye matatizo makubwa, si tunaishi nao, wana Sana, mikopo umiza, mpaka kadi za ATM wanaenda kukabidhi kwa wale vijana. Walimu, msiingie huku, mnayo benki yenu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.